Niache, sitaki tena, ukome. Unikome kama ulivyokoma kurudi kwenye tumbo la mamako.
Lakini Pili, acha matusi. Punguza ukali wa maneno.
Matusi? Eh? Unataka kuniingia kinyume na maumbile afu unaniambia nipunguze matusi? Unahisi kama mimi ni malaya? Eh? Unahisi kama mimi ni mjinga wanawake wa mtaani ambao wanajiuza? Mimi sio. Mimi ni watu tofauti. Sasa kama wewe una mambo yao, mimi sina. Tena ukome.
Mimi sijafanya hivyo kwa kupenda, yani nimejikuta tu, hivyo.
Hujisikii? Haujisikii vibaya wala hujisikii kitu ambacho unaongea wewe, si ndio? Yaani umejikuta unaniwekea mimi vidonge vile pale, ninywe nilale, halafu baadaye uje uniambie umejikuta. Kweli? Eh?
Lakini Pili, naomba basi unisamehe.
Kama unaniomba mimi, kamuombe mamako kaburini.
Habari yako?
Salama, Mbonolwa nimemkuta.
Alikwambia anaishi hapa?
Mara nyingi anakuaga hapa na ndio maana nimekuja kumuulizia hapa.
Wewe ni nani yake? Na unataka nini hapa?
Mimi naitwa Adela. Ni mpenzi wa Mbonolwa. Nadhani unanikumbuka vizuri.
Sinaga kumbukumbu na mambo ya kijinga.
Basi inatosha.
Ngoja nikwambie. Mbonolwa haishi hapa. Na wewe hauwezi ukawa mpenzi wa Mbonolwa. Hivi kwa unavyojitazama, unafaa kuishi kwenye nyumba kama hii?
Mbwela, hayupo mwanaume ambaye anayekubali kumwacha mwanamke wake anayempenda.
Ni kweli Shemu unachokisema. Na ndio maana nahitaji kuongea na Pinki.
Mbwela, Pinki amekuonga pesa zangu nyingi sana. Lengo lake ni kuboresha mapenzi yenu, lakini haukujali.
Kwa kipindi hicho hata kama ningekuwa malaika, basi nisingeona umuhimu wa Pinki. Na ndio maana nikaamua kuwa napita njia hizo.
Basi umeshachelewa.
Sasa kama nimegundua makosa yangu, unasemaje nimechelewa? Au kuna dhambi gani kupambania mahusiano yangu?
Yaani napigania muda uliopoteza. Haya, upambanie sasa muda uliopoteza nikuone. Alafu unapata wapi ujasiri? Ukome kunifokea ukiwa unaongea na mimi, umenielewa wewe? Yaani kuharibu haribu wewe unanifokea mimi, si ndio?
Sababu natetea hisia zangu. Kwa nini unanizuia?
Pinki hakutaki. Tena hakutaki kwa herufi kubwa. Kuwa muelewa basi.
Sio kama anitaki. Wewe ndo unamfundisha.
Sikiliza nikwambie Kolo. Usijitambua na kujielewa. Mapenzi ni kama jiko la kuni, linahitaji kuchochewa, la sivyo huwezi kuivisha chochote. Lakini wewe unaleta ubinafsi, unataka kupendwa tu wewe, ila hujali hisia za mdogo wangu. Ni mwanaume gani wewe? Maumivu ya mara kwa mara yanachangia kuua mapenzi. Kaa mbali na mdogo wangu.
Kumekucha, kumekucha.
It's Nonga K.
Umejaribu kufanya imeshindikana. Mapenzi ulimpa na bado akaja kukukana, unachotaka ukipati.
Tano. Sina kuuliza nini kimekupata, mbona uongei?
Nisamehe mke wangu.
Nikusamehe. Umefanya kosa gani?
Nimerudi hivi nilivyo. Kwa kifupi ni mambo ya kihuni tu. Nimekabwa mke wangu.
Jana nilikwambia ukifika kwenye sherehe unipe taarifa. Kwa nini ulikaa kimya?
Nilikabwa. Nikaibiwa simu. Kwa sikuona hata usiku umeendaje. Nahisi nilizimia.
Hivi unajua unaongea upuuzi sana wewe. Na nimekuvumilia sana, naona hatuelewani. Una shida gani wewe?
Nimekuelewa mke wangu.
Hivi Tano, unafikiri mimi sitongozwe? Sasa ngoja nikuonyeshe kitu.
Ina maana wewe uamini kama mimi nimekabwa? Eh?
Kwa nini haukurudi hapa nyumbani?
Sasa nitarudi vipi wakati nimezimia?
Kwa hiyo ulizindukia ukumbini au njiani?
Ukumbini.
Mshenzi mkubwa wewe. Unalewa tu kila siku, haki yangu ya nyumba haunipi. Unalala tu. Kumbe una mwanamke huko nje.
Unanifikiria vibaya mke wangu. Hebu jaribu hata kuniamini.
Wewe umenisaliti. Na wala haukuzimia wala haukukabwa. Umalaya wako tu.
Hata wewe unanisaliti. Napata wapi nguvu ya kulala na wewe? Angali wewe unanisaliti. Unaniona mimi mpumbavu eh? Malaya mkubwa wewe.
Nini wewe?
Ndio. Unafikiri sitambui kwamba umerudiana na ex wako? Unafikiri sitambui uchafu wako? Alafu unakuja unanifokea. Unanitukana tu kama mwenda wazimu. Usinione na kunywa pombe. Nitaka haya kuyachukulia kawaida tu kwa sababu sitaki ugomvi. Aya, nitukane sasa. Nitukane. Sema chochote unachojisikia. Na sasa nikwambie hivi. Jana mimi kweli nimelala na mwanamke. Na nilikuwa kwa mwanamke. Sikukabwa wala sikufanywa kitu chochote na hata sikulewa. Kweli nilikuwa kufanya zinaa. Mwili wangu nilimpa mtu mwingine. Shenzi.
We vipi?
Kwani wewe sio mwanaume?
Kwa hiyo kama ni mwanaume
Uelewi ninachokimaanisha?
Pinki. Una kichaa au?
Ndio na kichaa.
Wewe hebu jiheshimu basi taratibu. Wewe. Wewe Pinki, hebu jiheshimu basi. Huoni kwa wewe, hebu acha taratibu simu yako sio mimi. Muona ujinga wako uliosababisha hapa.
Bado unaendelea kufanya mambo yako ya kitoto. Uone? Afu kuna kitu unanitafuta.
Kumekucha.
Mapenzi ni hisia, na mimi hisia zangu zimeshesha kwako.
Niambie basi nilipokukosea nikuombe msamaha. Mi siwezi kuwa mbali na wewe.
Nisikilize Mwasi, nimejaribu kukupenda nimeshindwa. Nimejaribu nikupatie nafasi nyingine kwenye moyo wangu, lakini bado nimeshindwa. Nimekutia ndimu, bado hauna radha. Nimekutia pilipili, nimekutia nazi, lakini bado haunogi Mwasi. Umechunda mwafurani, tafadhali. Mimi sikuhitaji wala sikutaki katika maisha yangu. Unaweza ukaenda.
Please. Naomba unielewe. Nakupenda. Mr. Kawaida nakupenda. Nimefanya kosa gani kubwa ambalo huwezi kunisamehe lakini niambie unataka niweje? Nitafanya.
Kitu ambacho unatakiwa kukifanya kutoka kwako ni kukaa mbali na mimi. Huwezi kuishi bila mimi, kwani mimi ni babako mzazi eh? Acha nikwambie kitu kimoja Mwasi, sikupendi, sikuhitaji leo hata kesho kiama. Unaweza ukaenda.
Nitawezaje kuishi bila wewe tafadhali? Kwani nimefanya kosa gani kubwa kiasi hicho? Basi nimekubali kama umepata mwanamke mwingine ndio maana mimi sina thamani. Lux, endelea naye lakini usiniache. Baby, nakupenda.
Hivi ulishakuonaga mtu anamwaga ubongo? Sasa unakoelekea nitakumwaga ubongo. Achana mimi.
Baby.
Mama, please, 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 please.
Unafanya malaya kwenye nyumba yangu. Hivi una akili wewe? Yaani kitanda changu unaingiza malaya yule kahaba aliyoshindikana.
Please calm down, please calm down, please calm down, please, baby, please.
Hivi una akili? Yaani nakufuga wewe tena mbwa kama
Hiyo unaondoka?
Unataka nikae hapa ili unibake, sio?
Lakini Pili, hatujawahi kutumia nguvu katika mapenzi yetu.
Lakini kwa nini uniwekee dawa kwenye juisi?
Ni kweli nimetoka nje ya makubaliano yako, lakini ni ujana tu na huu ni wa kuiga. Naomba unisamehe.
Binafsi siwezi kuendelea kuishi na mwanaume mwenye tabia kama yako. Barazuli, mwanaume fezuli, huna haya, kaa kibakuli cha vumba. Mimi niendelee kukaa na mwanaume kama wewe hayawani? Usijue vibaya. Achana na mimi bwana.
Pili. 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 Pili.
Sina maneno mengi mume wangu, lakini nimekosa na nikisema niliteleza ni ujinga. Naomba unipe nafasi nyingine nianze upya, na niko tayari kwa adhabu yoyote mume wangu, lakini naomba usinipe talaka.
Kwa hiyo naishi na mwanamke ambaye anamvulia nguo mwanaume mwingine.
Hapana mume wangu, sitamvulia tena, nitaitunza heshima yako.
Hivi unaonaje mimi nikilala na mwanamke mwingine mbele yako?
Tano, nimekosea, nisamehe.
Ni vyema kwanza ukaenda nyumbani ili na mimi nipate muda wa kutafakari.
Usiniache mume wangu, nakuomba.
Ingekuwa nimekusaliti, basi mimi ningekupunguzia adhabu. Kinachoniuma, mimi nilikuwa mwaminifu sana kwako, alafu wewe unatoka. Tena mbaya zaidi kwa mtu ambaye ulikuwa umeachana naye, yani ex wako. Kweli mke wangu? Eh?
Nimekosea mume wangu, nisamehe.
Nenda nyumbani. Ulinifanya niwe mlevi ili kutuliza maumivu yangu, na ilibaki kidogo tu kutembea na mpangaji. I say, hebu shika hii talaka. Shika talaka, nenda nyumbani. Ngoja nikupe mabegi yako.
Mbonoa, naomba uwe mume wangu. Nahitaji kuwa na wewe. Nahitaji kutengeneza maisha yangu nikiwa pamoja na wewe. Namaanisha nahitaji kuwa kwenye mahusiano na wewe. Nahitaji uwe furaha ndani ya moyo wangu. Wewe pekee ndio unayeweza kunipa mimi furaha.
Lakini Pinki, unahisi mimi ni mwanaume sahihi kwako? Na mbona imekuwa ghafla sana?
Ghafla siku zote hainaga taarifa, na ndio maana nimeamua kukupenda wewe.
Lakini
Nahitaji kuwa na wewe.
Mbonolwa, wanaume wengi kuna vitu wanavyovitaka kwa wanawake zao, lakini mkishavipata hivyo mnavyovihitaji bado hamridhiki kabisa, na mnatamani kule mlipoondoka mkapate mnavyovihitaji.
Dada.
Nisikilize nikwambie Pinki, mdogo wangu. Naongea hivi kwa sababu mimi tayari nimeshapita huko ulipo wewe. Nimeshajionea vitu vingi sana. Je, umefanya maamuzi sahihi? Kutoka kwa Mbwela mpaka kwa Mbonolwa. Una uhakika na maamuzi uliyoamua? Sitaki uje ujutie kwa hili.
Ndiyo dada. Na kuahidi Mbonolwa hawezi kuwa kama Mbwela.
Mbonolwa, na vipi kuhusu mpenzi wako anaitwa Adela? Umeachana naye?
Dada, hata mimi mwanzo sikuwa naamini uamuzi wa Pinki, na nilikuwa naona hajafanya maamuzi sahihi, lakini baada ya kukaa nikagundua kuwa ni mwanamke shujaa kwenye maisha yangu, na nimegundua ni kwa nini pia nilikuwa simpendi Adela. Nampenda sana Pinki dada, na kuahidi siwezi kumuumiza.
Kama kweli mnapendana, nimewabariki na Mwenyezi Mungu awatangulie katika safari yenu ya mahusiano. Nategemea furaha na kizazi kilicho bora.
I keep your promise dada.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu mashabiki zangu Kenya, Uganda, Marekani, Kongo, Katari. Najua na mashabiki wengi sana, wengine siwezi kuwataja, ila kwa ujumla wote nashukuru kwa kuweza kunisapoti, na nafikiri wengi wao mnanijua kwa jina la Mwasi Kakoso OG. Nashukuru kwa sapoti yako jamani. Kazi yangu ya Kumekucha tumefika final. Nashukuru mmeweza kutusapoti kuanzia episode 1 mpaka episode ya 11 final. Naomba radhi kama kuna mapungufu yalijitokeza, iwe ni kwenye sauti, kwenye kasi, kwenye kila kitu. Lakini tunahitaji pia maoni yenu ili tufanye kitu kizuri zaidi. Baada ya series yetu Kumekucha, kuna kuja series yetu kali mpya. Mkae kwa mkao wa kula, msiache kutufuatilia, vizuri vinakuja. Na huyu ni msanii wangu, atajieleza kwa ufupi, anaitwa nani na amecheza kama nani kwenye series yetu Kumekucha. Hello, mambo.
Poa.
Haya, waeleze mashabiki.
Habari zenu wa Tanzania na nje ya Tanzania, mashabiki zetu wote. Mimi naitwa Maina Kakoso na katika series ya Kumekucha nimecheza kama Maina ambaye ni mama ntilie. Asanteni sana kwa kututizama mpaka mwisho wa series yetu, tunashukuru sana na bado tunaendelea kuwaombeni sana support yenu, tunawapenda sana.
Hello madam.
Hello baby.
Habari zenu mashabiki wetu wa Tanzania na nje ya Tanzania, tunawapenda sana. Kwa majina naitwa Jennifer, kwenye Kumekucha nimecheza kama Shazna mke wa tano. Jamani, asanteni kwa kutusapoti kuanzia episode yetu ya kwanza ya Mwasi, tumeingia Kumekucha na sasa tunawaletea series kali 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 sana. Karibuni.
Hello Tanzania, kwa majina kamili naitwa Pili Athmani Mayolo, almaarufu mnanijua kwa Pinki Actress. Niko mbele yenu hapa kuweza kuwashukuru kwa ajili ya kazi yetu ambayo imeruka hewani Kumekucha. Tumeanza mpaka tumemaliza. Nilicheza kama mdogo wake Mwasi, kwa mpenzi wa Mbwela, nikaenda kwa Mbonolwa. Asante kwa kutusupport kutoka tumeanza mpaka hivi sasa tunamaliza. Karibuni kutazama kazi zetu mpya zitakazoruka katika channel ya Mwasi Kakoso OG. Instagram utanipata kwa Pinki Actress, TikTok utanipata kwa Pinki Actress na Facebook utanipata kwa Pinki Actress. Asante na nawapenda.
Hai watazamaji, nawapenda sana. Mimi naitwa Mgaya na nimecheza kwenye tamthilia yetu ya Kumekucha. Kwanza niwashukuru kwa kutusapoti, Manake hamjawahi kutuacha. Tumeanza kwenye Mwasi, tumekuja kwenye Kumekucha. Kwa hiyo tunawaamini sana kwenye tamthilia ijayo, kwa sababu ndio tamthilia itakayofanya vizuri Afrika na nje ya mipaka yake. Lakini mimi kama yule jamaa aliyekuwa hospitali na akatoroka na chaji ya hospitali kwa kuogopa kufanyiwa operation, ninasema yajayo yanafurahisha.
Yanafurahisha. Upo tayari?
Ndugu marafiki, jamaa mliokuwa mnaifuatilia Kumekucha. Mimi kwa majina naitwa Njenje, ila jina langu halisi naitwa Suleiman Mlisho. Mimi ndo nilikuwa soundman mwanzo mwisho. Ile kazi unavyoiona imetulia, yani imetulia kiukweli kweli. Mimi ndo nilikuwa engineer. Karibuni sana jamani kumsupport dada yetu hapa Mwasi Kakoso OG. Nenda kwenye channel yake, nenda ka subscribe, ka like, ka comment. Usisahau kufuatilia kazi mpya inayoenda kupanda hivi karibuni. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 mashabiki zetu, njooni kwa wingi. Ndio maana sisi tunaandaa kazi kila siku kwa ajili yenu. Kingine msisahau kwenda kwenye channel yangu Njenje OG Kakoso. Nenda ka subscribe. Usisahau na kwenye TikTok yangu ya Njenje Kakoso. Like, kila kitu kitakuwa sawa. Nawapenda. Mwah.
Hello mashabiki zetu jamani. Hii mnayoiona hapa mbele yetu ni crew. Hawa ni matwins, ni mapacha, wanahusika kwenye Right Money, pia ni maeditor wajao. Kwa hiyo yote ni crew yangu, msiache kuwa support. Taja jina lako kwa ufupi.
Naitwa Juma Abdalla. Naitwa Isa Abdalla.
Doze doze.
Dozebo.
Okay, hello guys. Sisi bwana tunashukuru sana kwa kutusupport katika kazi yetu ambayo inaitwa Kumekucha. Tukiwa kabisa na producer wetu mpendwa ambaye anaitwa Mwasi Kakoso OG. Bila kusahau kabisa channel yetu ambayo inaitwa Mwasi Kakoso, ka subscribe, ka like, ka comment na kushare ili kuendelea kupata kazi zetu zingine mpya. Usisahau kugusa alama ya kengele. Inakuwa ni unyama sana na kumetisha sana, lakini bila kusahau mimi nimeshiriki kama extra. So tunasubiri hii bonge la movie ambalo linakuja, tuone nitashiriki kama nani. Thank you.
Welcome.
Ala, kumbe mkote. Habari, kumbe mko Tanzania. Hello mashabiki zetu mlioko ndani na nje ya Tanzania. Kwa majina naitwa Mbonolwa, ukipenda niite Mzidole OG. Nashukuru sana kufuatilia kazi yetu ya Kumekucha kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya 11 finally. Mlikuwepo na sisi kutusameheni kwa changamoto ambazo zilijitokeza za hapa na pale, ila tupo na crew yetu ya Mwasi Kakoso inakuandalia kazi nyingine mpya. Ni moto, usikose. Hichi chuma kinakwenda kuwa chuma kikali sana, wewe mwenyewe utakubali. Mzigo unaitwa Hey You. Well, na wakubali.
Kwa majina anaitwa Tronics Maker. Ni master of making something issues. Katika tamthilia hii nimehusika kama editor msaidizi na ni first cut wa tamthilia Kumekucha. Asante sana.
Habari mashabiki, ndugu wapendwa, mimi naitwa Abduli Makota, ndo nilishiriki kama director kwenye hii issue na kazi yetu ya Kumekucha, na pia nilikuwa DOP. Bahati mbaya DOP mwenzangu leo hakufanikiwa kufika eneo husika, ila nitamwakilisha. Asanteni sana, na huyu ndio producer wetu, madamu wetu mpendwa, anaitwa Mwasi Kakoso. Usisahau kusubscribe na kufuatilia kwenye social media zake account. Ciao.
Jamani, kama kuna mapungufu yoyote ni huyu, sio mimi. Mimi kazi yangu ni kuproduce.
Wale wajitetea.
Najitetea, sio uongo. Mmesikia jamani?
Kumekucha.
Kumekucha.
Uone uongo bwana, hakuna.
Jamani, kama kuna changamoto zozote kwenye shot, kwenye editing ni huyu. Mimi sihusiki, mimi ni msanii mbele ya kamera. Ila naamini kwamba amefanya vizuri jamani. Mapungufu madogo madogo kibinadamu yapo. Hakuna alokamilika. Kwa hiyo kupitia kazi ya Kumekucha, kama kuna changamoto, kuna mapungufu, msivunjike moyo. Kuna kazi mpya inakuja jamani, ni nzuri, si sifi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini itafanya vizuri. Nawapenda sana, nawapenda sana Tanzania na nje ya Tanzania. Msiache kunifuatilia, mazuri yanakuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ndoto kubwa za kufanya kazi Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo, kaeni kwa kutulia. Mwah.
Umepoa.
Kumekucha.
Producer umepoa.
Ciao.